A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Wale wanaokumbuka wiki iliyopita tulikuwa tukizungumza kuhusu maut. Tukasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka malaika maalum, kazi yake ni kutoa roho za wanadamu. Na Qur'ani, ukisoma aya za Qur'ani, masala ya malaika huyo ameitwa malakul maut. Kuwa anaitwa Israil, hakuna hadithi ya moja kwa moja kwamba ni Israil, wala Qur'ani haijamtaja kwamba jina lake ni Israil. Qur'ani imesema malakul maut, qul yatawaffakum malakul maut. Na mauti ndio mwisho wa kila mwanadamu. Mwenyezi Mungu ametuumba hapa duniani kwa muda maalum, na kuna wakati tutaondoka hapa tuanze safari nyingine. Sisi jambo la mwisho tulitaja wiki iliyopita ni kuwa yale mambo matano ambayo yanaitwa mafatihul ghaibil khams. Inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu ndo anayejua kiyama kiko lini. Jambo la pili, wa yunazzilul ghaith, na yeye ndo anaujua mvua itakuja kwa kiasi gani na itanyesha wapi. Jambo la tatu, wa ya'lamu ma fil arham, Mwenyezi Mungu ndo anaujua kilichomo katika uzazi wa mama. Jambo la nne, wama tadri nafsu madha taksibu ghada, hakuna anayejua amali yake kesho itakuwaje. Na jambo la mwisho, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna anayejua mtu roho yake itachukuliwa wapi. Haya ni mambo yako kwenye ilmu ya ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Suratul Luqman aya 34. Na mifano imejaa kule nje kwamba mtu yeye ni wa hapa lakini roho yake ichukuliwe kwingine. Sisi tukahidi kwamba leo tutazungumza masala ya kwa nini Mwenyezi Mungu alete mauti, hikma ya kwamba sisi tunakufa ni nini. Ndilo jambo ambalo tutaliangalia leo. Mwenyezi Mungu ametaja masala ya maut kwenye Qur'ani mara 52, neno maut, kwamba sisi tutaondoka, sisi tutakufa, wakati wetu utamalizika hapa duniani. Kuna wakati saa itasimama, kuna wakati kila kitu kwenye mwili wangu kitakuwa hakifanyi kazi. Maut kwenye Qur'ani yametajwa mara 53 kuonyesha umuhimu na uzito wa jambo lenyewe. Ndugu zangu, kuna hikma Mwenyezi Mungu alete maut, na Mwenyezi Mungu ana hikma. Sisi tusahau kwamba kuna huzuni katika mauti. Mtu akifa anahuzunika, lakini baada ya siku kadhaa anasahau, na hiyo ni hikma vile vile kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hebu fikiria leo mtu yeye kila siku anaishi na huzuni ya watu kwenye familia yake walioaga dunia, maisha yake ingekuwa hayana raha. Yeye ingekuwa kila siku anaishi kwenye huzuni tu. Mzazi wake alifariki, baba yake alifariki, mama yake alifariki, mke wake alifariki, mtoto wake, pengine si mtoto mmoja wala si wawili, ama rafiki yake wa karibu, ama mwalimu wake. Lakini Mwenyezi Mungu ana hikma kwamba sisi tunahuzunika, kuna kipindi fulani tunasahau, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akatukumbuka, Mtume akatuambia kwamba tuende makaburini tukumbuke, kwa sababu tupate funzo katika masala ya mauti. Kuna hikma kwa nini Mwenyezi Mungu alete mauti, kwa nini Mwenyezi Mungu alete kifo, kwa nini sisi tunakufa kila siku tunawazika watu. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu ameleta mauti kutujaribu amali zetu, ili tufanye amali mzuri, tujiandae kipindi tutakachokutoka hapa duniani. Lau kungekuwa hakuna mauti, watu hawaingeingia misikitini. Lau kungekuwa hakuna mauti, watu hawangefanya tauba. Lau kungekuwa hakuna mauti, watu wangekuwa hawamtaji Mwenyezi Mungu.
Lau kungekuwa hakuna mauti, watu hawangeogopa masala ya kudhulumu. Na kuna mauti na mambo ni hivi yalivyo. Mwenyezi Mungu ameleta mauti ili tukumbuke, akitujaribu amali zetu, tufanye amali mzuri tukijiandaa siku ambayo tutatoka kwenye hii dunia tuende kuanza maisha mengine. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Mulk aya 2, alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu ameumba kwamba kuna mauti na kuna uhai ili wapatieni mtihani, ayyukum ahsanu amala nani atafanya amali mzuri. Wa huwa al-azizul ghafur, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kushinda, ndio maana al-Aziz. Al-Ghafur, yeye ndiye mwenye kutoa msamaha kila wakati. Kuna moja katika darsa za nyuma tulitaja tukasema kwa nini Mwenyezi Mungu kwenye aya hii ametanguliza mauti kabla ya hayat. Ilikuwa iwe alladhi khalaqa alhayata wal maut, kwa sababu kwanza mtu anakuwa hai kisha ndo anakufa. Lakini aya hii Mwenyezi Mungu anasema alladhi khalaqa almauta wal hayata. Mwenyezi Mungu ametaja mauti kwanza. Sababu ziko nne, lakini mmojawapo ni umuhimu wa mauti. Tupate mawaidha ya mauti, kwamba mauti ndicho kitu ndio jambo ambalo kwamba litatufanya sisi tuishi maisha ya milele kule tukiotoka baada ya sisi tumefariki. Maisha ya hapa ni maisha ya muda mchache. Hikma ya pili, Mwenyezi Mungu ameumba mauti na sisi tunakunywa mauti, ni kwa sababu ya kuzitengeneza nafsi zetu. Nafsi zetu ni lazima zipigwe msasa, nafsi zetu ni lazima ziogopeshwe, ndio mtu aone kwamba hii dunia ni mahali pa kupita, si pa kuishi milele. Leo kungekuwa hakuna mauti tungefanya mchezo, lakini Mwenyezi Mungu ameleta mauti, hekima yake nafsi zetu ziogope, tujue kwamba hapa duniani ni siku moja ama mbili ama masaa tu, alafu tunaondoka. Hata kama tunaishi siku 50, miaka 50, hata kama tunaishi miaka 100, hata kama tunaishi miaka 70, ukizilinganisha miaka 70 na 80 na maisha ya duniani ni muda mchache sana, na ukilinganisha yale atakayotusubiri sisi baada tumeondoka duniani. Ndio Mtume akatoa mfano wa hii dunia sawa sawa na kivuli tu. Kuna darasa tulizungumza huko nyuma silsila hii kwamba Mtume anasema hii dunia ni sawa sawa na kivuli tu. Yeye anasafiri, anakaa chini ya mti apumzike kidogo, anywe maji, alafu aendelee na safari. Sasa maut Mwenyezi Mungu ameyaleta ili kutuogopesha nafsi zetu, tujue kwamba kuna siku tunaondoka. Wanavyoni wanasema tadhakkurul maut yurdi'u anil maasi, mtu akikumbuka maut inamuogopesha na kumuasi Mwenyezi Mungu, anakuwa mbali na maasi ya Mwenyezi Mungu anavyoweza, yeye akijua atakufa. Nikisema hivi haimaanishi yeye hatelezi, haimaanishi Iblis hamdanganyi, haimaanishi nafsi yake haimdanganyi. Anaanguka, anateleza, anamwasi Mwenyezi Mungu, lakini akikumbuka kwamba kuna mauti anarudi nyuma, anafanya tauba. Wayulinu alqalba alqasi, na moyo unalainisha ule moyo mgumu. Kuna watu wana nyoyo ngumu, lakini mauti ndiyo yanamuogopesha. Wayudhhibu alfarah, na mauti yanaiondoa ile furaha ya kudumu. Mtu anafurahi wakati huo huo anakumbuka kwamba kuna mauti. Alfaraha bidunia, kufurahi na hii dunia. Wayuhawinu almasaib, na ile misiba inakuwa kwake kitu chepesi, akijua kwamba yeye hata akiingia kwenye mtihani, kuna siku hii mitihani ataiacha nyuma, yeye atafunga safari aende kwenye safari nyingine. Hii ni hikma ya pili kwa nini Mwenyezi Mungu alete mauti. Jambo la tatu, hikma ya tatu, Mwenyezi Mungu anatuletea mauti, anatufundisha uwezo wake na nguvu zake. Tunaona nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye masala ya mauti, kwa sababu yeye kama alivyosema aya niliyoisoma hivi sasa, wa huwa al-aziz, yeye ndiye mwenye kushinda. Mtu hata kama ana ufalme kiasi gani, hata akikaa kwenye kiti cha urais, miaka mingapi, hata awe na ufalme, lakini kuna siku ule ufalme wake atauacha, atalala kwenye kitanda cha mauti, na malakul maut atakuja aichukue roho yake, aondoke kwenye hii dunia, abaki Mwenyezi Mungu ndio Al-Aziz. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kushinda. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Waqia aya 86 mpaka 87, falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Aya hii wanavyoni wametofautiana katika kuitafsiri, na tafsiri zote zinakubalika, lakini mojawapo ambayo tutaitumia leo, Mwenyezi Mungu asema ikiwa nyinyi hamuna imani, hamuna yaqini ya kufa, in kuntum ghaira madinin, yani in kuntum ghaira muqinina bil maut, ikiwa nyinyi hamujaamini kwamba mutakufa, tarjiunaha, hiyo roho iliyofika kwenye koo irudisheni kama mnaweza, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli kweli. Ikiwa mtu roho ya anayempenda imefika kwenye koo inatolewa, basi airudishe kama anaweza, na hakuna anayeweza kufanya hilo. Sisi tukimaliza sehemu hii ya masala ya mauti, ima leo ama Ijumaa atakayofuata, tutazungumza kuhusu sakaratul maut. Ile roho, yule maiti huwa anaona roho yake inavyotolewa, kwa sababu wa sasa ashatoka kwenye dunia, anaingia kwenye alamul barzakh. Kuna mambo yeye anaona, si hatuwezi kuyaona. Miongoni mwapo ni roho yake ikitolewa, yeye huwa anaiona ile roho ikitoka mwilini mwake. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia tarjiunaha in kuntum sadiqin, kama mna nguvu kweli irudisheni hiyo roho kwenye mwili, na hakuna anayeweza hivyo. Harun ar-Rashid ni katika wafalme waliotawala miaka mingi sana. Harun ar-Rashid ukiangalia kwenye tarikh, wanavyuoni wanasema ametawala nisfu al-kurati al-ardhiyya, nusu ya ardhi ilikuwa chini ya mikononi mwa Harun ar-Rashid. Alisimama kwenye ofisi yake kwenye mlango Harun ar-Rashid, akaliona wingu la mvua, akainua kidole chake akaliambia lile wingu la mvua, imtiri haithu shi'ti, nenda ukanyeshe unapotaka, fa inna kharajuki satati ilaina, mazao ya mvua hiyo itatujia sisi. Utawala wake ulivyofika mbali. Harun ar-Rashid na ufalme wake huo, alilala kwenye kitanda cha mauti. Alipojua kwamba anaaga dunia, aliinua mikono akamwomba Mwenyezi Mungu, ya man la yazulu mulku irham man qad zala mulku, ewe ambaye kwamba ufalme wake hauondoke. Anaomba Mwenyezi Mungu, ya man la yazulu mulku, ewe ambaye kwamba ufalme wake hauondoki, irham man qad zala mulku, mpatie rehma mja wako huyu ambaye kwamba ufalme wake ushaondoka. Na mtu alitawala nusu ya ardhi ilikuwa mikononi mwake chini ya khilafa yake, lakini alilala kwenye kitanda cha mauti. Na sisi ni hivyo hivyo. Na mimi nilisema lau watu wangekuwa wanabaki kwenye dunia, wangebaki mitume, ingebaki alayhi salatu wassalam, afdhalul khalq wa habibul khalq. Hikma tatu kwa nini Mwenyezi Mungu alete mauti. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi tusiishi duniani milele. Mwenyezi Mungu ametuumba duniani kwa majukumu, tuwe tunapeana yale majukumu, ipatikane ile inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Ile khalifa maana yake ni kwamba wewe unaondoka, unamwachia mwenzako majukumu. Sasa Mwenyezi Mungu ameleta maut, mojawapo ipatikane istikhlaf, kwamba kuna mtu alikaa kwenye hichi kiti akaondoka. Hii darsa ilikuwa Sheikh Muhammad Saleh rahimahullah, ndio alikuwa mwenye hii darsa Ijumaa. Sheikh Muhammad Saleh wakati wake ulimalizika, akafunga faili yake akaondoka, Mwenyezi Mungu amrehemu. Mimi niko hapa na kuna siku mimi wakati wangu utafika, nitaondoka, atakuja mwingine. Na ndio maisha unavyoyaona kule nje. Istikhlafu lazima ipatikane. Sasa istikhlafu inapatikana kwa mauti. Wanavyoni walikuwako wameondoka, watakuja wengine ila yaumi yubathun. Maimamu walikuwako wataondoka, watakufa, watakuja wengine ila yaumi yubathun. Hii ni hikma moja kubwa ya mauti.
Kwamba Mwenyezi Mungu analeta mauti ipatikane ile aliposema inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Na kazi ya mitume inafanywa na wanavyuoni hivi sasa. Hakuna tena mtume. Alayhi salatu wassalam ndo alikuwa mtume wa mwisho. Maduati walikuwako na wataondoka na wako mpaka leo, na vile vile watakuja wengine. Hikma ya tano, Mwenyezi Mungu ameleta mauti duniani ili mu'min asahau zile shida anazozipata hapa duniani, ili yeye yale matatizo anayokumbana nayo atakapokuondoka duniani, yeye analipwa kwa ile subra yake ambao amesubiri mpaka wakati wake ukamalizika. Yale maswaib si ya kudumu, ile mitihani kwake yeye si ya kudumu. Mitihani ni ya muda, ikiwa ni mgonjwa, ikiwa ni shida nyingine, ikiwa ni matatizo mengine, lakini kuna wakati ataondoka. Sisi humuona mtu pengine anaumia na ugonjwa fulani kitandani, kwa mfano kansa. Tunaona kwamba fulani anaumia, ile kansa inamuumiza, inammaliza polepole, tunamhurumia sisi bila sisi kujua hikma yake ni kwamba yeye Mwenyezi Mungu amempa ule ugonjwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yake. Sisi hatuoni hivyo. Mwenyezi Mungu ana hikma, amempatia fulani ugonjwa ule, takfirun lidhunub. Mwenyezi Mungu ameweka janna, pepo yake, na pepo haingii mtu ambaye kwamba sio msafi. Mwenyezi Mungu ameiumba pepo aingie mtu msafi peke yake. Angalia Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, siku ya Kiyama wale malaika watakuwa kwenye milango ya pepo wakiwaambia waumini, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, amani iwe juu yenu. Tibtum maana yake nuqitum, nyinyi sasa ni wasafi. Fadkhuluha khalidin, ndio muingie milele, kuonesha kwamba haingii peponi mtu msafi, mtu mchafu. Na hikma Mwenyezi Mungu hapa duniani ameleta mambo 11 ya kutusafisha sisi polepole ndio tuweze kuingia peponi. Mojawapo ni yale ule ugonjwa unaompata mtu, yale matatizo tunaokumbana nayo sisi, yale Mwenyezi Mungu analeta kutusafisha, miongoni mwao mauti. Mwenyezi Mungu ameleta mauti ili yule aliyepata mitihani awe amesafishwa polepole, akiondoka siku yake ikifika, yeye anaishi maisha mazuri. Ni kwa sababu yale ambayo kwamba yako kwa Mwenyezi Mungu ni bora kushinda ule mtihani alionao, kushinda matatizo anayokumbana nayo. Mwenyezi Mungu anasema kwenye sura Ali Imran, sura 3 198, mwisho mwisho wa sura tena, Mwenyezi Mungu anasema wama indallahi khairun lilabrar, yale ambayo kwamba yako kwa Mwenyezi Mungu yale ni bora kwa wale wachaji Mungu, ni bora kwa wale watu wema. Wama indallahi. Sasa ile indallahi haipatikani mpaka mtu anywe mauti, ndio sasa yeye apate wama indallahi khairun lilabrar. Sababu ya sita, kwa nini hikma ya sita, kwa nini Mwenyezi Mungu alete mauti? Sababu ya sita Mwenyezi Mungu analeta mauti duniani ni kwa sababu mauti ndio yanamfikisha mu'min daraja ya yaqin. Yaqin ya kujua kwamba yeye ni mja dhaifu mbele ya Mwenyezi Mungu, hata kama ana nguvu, hata kama ana powers, lakini yaqin ajue kwamba yeye abdun lillah, ajue kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, basi hapa duniani amepewa majukumu ya kufanya. Miongoni mwao majukumu yake ni yeye kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, la sharika lahu. Ni yeye amwabudu Mwenyezi Mungu asimshirikishe. Ndio tukasema wiki mbili zilizopita, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, na huku kufa huku sisi, wa mamati lillahi rabbil alamin. Yote hayo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, ili mtu ajitayarishe wakati wa kuondoka. Sababu hikma ya saba na ya mwisho, kwa nini sisi tunakufa? Ni kwa sababu mauti yanamuondolea mtu baadhi ya makosa. Mtume anasema, hadithi ilipokewa na Abu Naim kumpokea Anas ibn Malik radhiallahu anhu, Mtume anasema almautu kafaratun likulli muslim, Maut ni kafara kwa kila Muislamu. Mauti yanakuja kumsaidia huyu ambaye kwamba yeye sasa anaondoka duniani. Sisi tukiishi duniani tutakavyo kuishi, kuna siku tutalala kwenye sarirul maut, kwenye maradhul maut, kwenye lahdhatul maut. Ima kitandani, mtu atakuwa mgonjwa alale kitandani, ama kwa muda mchache tu alikuwa mzima, ghafla tu akabadilika akaaga dunia, ama kwenye ajali ya gari. Lakini kuna ile wakati wa kuondoka duniani. Kile ndicho kipindi muhimu sana kwenye maisha yetu. Saatul maut akhtaru lahdha, wanavyuoni wanasema yule wakati roho inatolewa, kile ndicho kipindi hatari kwenye umri wetu, kwa sababu ndicho kipindi mtu anatoka duniani kwenye maisha ambayo kwamba si ya kudumu, anaanza safari ya alamul barzakh ambayo kwamba sasa ndio maisha ya kudumu. Hapa duniani ni siku chache, narudia. Lakini akisha kuondoka, akilala kwenye kitanda cha mauti, kwamba sasa anaondoka duniani, ndio anaanza safari ambayo kwamba sasa ni ya milele. Ndio mwanzo wa safari yake ya alamul barzakh. Barzakh wanavyoni wanasema ni ile min saatil maut ila alba'th, kuanzia yeye yuko kwenye mauti mpaka anafufuka, ile ndio barzakh. Akisha kufufuka anaanza sasa ulimwengu mwingine. Yule ambaye kwamba sasa yeye roho yake inatolewa, anaona vitu ambavyo kwetu sisi na kwake yeye alikuwa akiamini ni ghaibiyat. Ghaib. Akiambiwa kwamba kuna malakul maut ni ghaib, yeye anamuona malakul maut. Akiambiwa kuna malaika wanakuja kutoa roho yake, yeye anawaona wale malaika. Sasa yeye ile ghaibi inakuwa shahada kwake, inakuwa ni alamu shahada, anawaona. Na lau utamuuliza hawezi kufanya sharh, hawezi kukuelezea kwa tafsili ameona nini, hawezi kuona. Yeye anaona roho yake ikitolewa, lakini akirudi ukimuuliza roho yako iko vipi, hawezi kukuambia, kwa sababu sasa sisi tuko kwenye ulimwengu miwili tofauti. Yeye yuko kwenye alamul barzakh na sisi tuko kwenye alamu dunia. Mwenyezi Mungu anasema walau anna lilladhina dhalamu ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi min su'il adhabi yawm al-qiyamah wa bada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Mimi nataka hiki kipande cha aya hii, wabadalahum, yule wale waliolala kwenye kitandani sasa inakuwa ni wazi kwa wao. Wabadalahum, iko wazi sasa ile dunia nyingine. Min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, yale mambo ambayo kwamba walifikiri hamna jambo haliko, sasa analiona wazi. Anahisi roho yake inatolewa, anahisi malakul mauti amefika, na ikiwa ni mtu mwema anahisi wale malaika wazuri wamekuja kuichukua roho yake. Sisi tulisema wiki iliyopita kwamba malakul maut yeye anaitoa ile roho, lakini baadaye anaikabidhi kwa wale rusuluna, tawaffathu rusuluna, wale malaika wanakuja wanafuatana na malakul maut. Ile roho ikitolewa, wale ndo wanaichukua, wanaanza safari hiyo. Tutazungumza hiyo hadithi ndefu wiki inayofuata. Ndio inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, wale malaika wanashuka kipindi amilala kwenye haya sakaratul maut. Na sakaratul maut ni kile kipindi malakul maut amekuja kuitoa roho yake, na watu wanatofautiana kwenye sakaratul maut. Watu wanatofautiana kwenye sakaratul maut. Kuna mwingine atalala usiku kawaida, roho yake achukuliwe na yeye amelala, na kuna mwingine anasumbuka roho yake ikitolewa, na kuna mtu anakuwa kitandani, sisi tunajaribu kumshika lakini anatushinda nguvu, anaruka kwenye kile kitanda, sakaratul maut, anaruka kwenye kitanda, tunamzuia lakini tumeshindwa, ana nguvu kutushinda sisi, kwa sababu sasa ameshaanza ulimwengu mwingine.
Anatoka mikononi mwetu, anaruka kwenye kitanda, anarudi tena, roho yake ikitolewa. Na kuna mwingine anawaaga watu wake kwamba mimi sasa naondoka, naenda kwenye ulimwengu mwingine. Sakaratul maut ni kipindi kigumu sana. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Qaf, wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid, na sakaratul mauti itafika kwa mmoja wetu bilhaq, kwa yaqin, sakaratul mauti itafika. Dhalika ma kunta minhu tahid, hilo ndilo jambo ambalo kwamba huyu bwana alikuwa akilipinga, hakuna sakaratul maut, lakini sakaratul mauti zitafika bilhaq. Dhalika ma kunta minhu tahid. Yeye sasa anaona ile sakaratul maut, na sakaratul maut si kitu rahisi, ni kitu kizito ambacho kwamba Mtume alipokuwa anaaga dunia alikitaja. Hadithi pokewa na Abi Aisha radhiallahu anha, anasema indama hadharathu alwafat, Mtume alayhi salatu wassalam mauti alipofika kwamba sasa anaondoka duniani, kana baina yadaihi rakwatun fiha ma, kulikuwa na container, kulikuwa na chombo kilikuwa kikitumika kwenye wakati huo na kwenye nyumba ya Mtume, ndani yake kuna maji. Fajaala yudkhilu yadaihi fil ma, Mtume alayhi salatu wassalam akawa anaingiza mkono wake kwenye yale maji. Fayamsahu bihima wajhahu, Mtume anachukua yale maji anayaweka kwenye uso wake. Wayaqul, na Mtume anasema, Mtume anasemaje? La ilaha illa Allah inna lilmauti la sakarat. Mtume anasema hakuna kuabudiwa kwa haki ila yeye, hakika mujue kwamba mauti yana sakarat. Mtume anasema hivi, anaaga dunia, anatuambia, anatuachia ujumbe huu, inna lilmauti la sakarat, mauti yana sakarat, kuonyesha kwamba kila mtu atapita hapo. Sasa Allahu aalam ile roho ya mmoja wetu itakavyokutolewa. Thumma nasaba yadahu fajaala yaqul, alafu Mtume akainua mkono wake na huku anasema fi rafiqil a'la, akawa anarudia hiyo fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la. Manake nini? Manake mimi niko tayari kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliye juu. Akawa anasema hivyo hatta qubidh, mpaka roho yake Mtume ikatolewa. Wamalat yaduhu, na mkono wake sasa hauna tena uhai, ukaanguka pale kitandani Mtume alayhi salam alipokuwa amelala. Ilipokewa na Imam Bukhari. Riwaya Tirmidhi, Mtume alikuwa anasema Allahumma hawwin ala Muhammad sakaratil maut. Mtume anasema Allahumma hawwin ala Muhammad sakaratil maut, ewe Mwenyezi Mungu msahilishie Muhammad sakaratul maut, na yeye akijikusudia yeye mwenyewe. Wanavyuoni wanasema fil athar kwamba innal maut, hakika maut, ashad min dharbin bisuyuf, ni uchungu kushinda mtu kupigwa na upanga. Ama zamani walikitumia upanga, leo kushinda kukatwa na kisu, ndio itakuwa rahisi kueleweka. Maut, uchungu kwenye mwili ni uchungu zaidi, uchungu sana kushinda mtu kukatwa na kisu. Wa nashrin bil manashir, na kushindwa mtu kupasuliwa na msumeno. Mtu akichukua msumeno, mkono wangu huu akitaka kuukata, mimi nitasikia uchungu na msumeno. Maut ni uchungu zaidi kushinda kukatwa na msumeno. Wa qardhun bil maqarif, kushinda mtu kukatwa na makasi. Maut hii wanavyoni wamesema haya kukurubisha tu ile maana kwamba mauti ni kitu kichungu sana, ni kitu uchungu kwa mmoja wetu akiondoka duniani. Ndio sisi baadaye tutamaliza, tutataja dua ambazo kwamba wanavyoni walitaja walipokuwa wanaondoka duniani. Moja wapo ni hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, alikuwa anasema Allahumma hawwin ala Muhammad sakaratil maut. Wiki inayofuata tutazungumza maneno ya watu wema waliotaja walipokuwa wanaondoka duniani. Bilal tutamtaja wiki inayofuata. Imam Shafi alipokuwa anaondoka duniani alisema nini alipokuwa kwenye sakaratul maut?
Abu Huraira alipokuwa kwenye kitanda alisema nini alipokuwa anaondoka duniani? Ata Usulami alisema nini alipokuwa anaondoka duniani? Na dua ya Ata Usulami. Baada hapo ndo sasa tutakwenda kwenye masala ya kaifiyatu qabdhi ruh, roho inatolewa vipi? Kwa sababu mimi nataja ili tupate faida ndani yake watu hawa watano, Bilal, Abu Huraira, Imam Shafi na wengine, watu waliwazunguka kwenye kitanda cha mauti, walipokuwa kwenye sakaratul maut, dakika zao za mwisho walisema nini, ili tupate hikma na sisi tujiandae kwenye safari mzito hiyo inayotungojea. Kabla sijamaliza na mambo matatu. Jambo la kwanza, nawakumbusha channel Hidaya. Tulisema hii channel tumeanzisha ya hii darsa, na episodi ya kwanza ya hii darsa iko tayari kwenye channel, na pengine zinazofuata 4 zitakuwa tayari leo. Kwa hivyo wale ambao kwamba hawajaingia channel Hidaya, watu waingie na wasubscribe ili ifike wakati tuweze kuifanya darsa hii iwe live. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, miezi miwili iliyopita tangu tulipofanya ile sherehe hapa, nikionana na watu kule nje wananiuliza, wanasema imefika wakati sisi tuwe na till number ya hii darsa. Tuwe na till number. Ni kwa sababu sisi ni famili moja, tunasafiri pamoja tangu tulipoanza mpaka tukafika hapa, na imekuja fikra ile kutoka kwa wenzetu ni kwa sababu tutakapokuwa na matumizi ya hii channel kuwasaidia wale vijana wanaotusaidia kuedit clip ama hii darsa, ili tuweze kuwapatia sabuni. Na wallahi alhamdu tumepata till number hivi sasa. Na lengo wanasema wale walio vijana wote, takriban wote walioniambia, ni kwa sababu wanataka kujiwekea utaratibu. Ikiwa mtu atakuja hapa Ijumaa kwenye darsa, basi yeye pia atabeba sadaka, ataiweka kwenye till number. Ile ndio itakuwa yenye kumsaidia akilala kwenye sakaratul maut. Ile ndio itamsaidia akiingia kwenye kaburi. Ile atakayokutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ile ndio itamsahilishia hawina alaina sakaratul maut. Kwa sababu ndugu zangu, Mtume Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani kwamba yule mtu ambaye kwamba yeye karibu roho yake inatolewa, alau ataulizwa, wewe tukikurudisha wataka nini duniani? Anasema fa asaddaq, nitoe sadaka, wa akun minas salihin. Angalia ibada ya kwanza ametanguliza ni sadaka. Anaambia Mwenyezi Mungu, lau mimi utanirudisha, kitu cha kwanza nitatoa sadaka, wa akun minas salihin, niwe mtu mwema. Sasa sisi tumewasahilishia njia ya kutoa sadaka kwenye hii dawa. Mimi nitahitaji till number na tutaweka kwa group baadaye. Till number yetu ni 4484542. Jina mpaka sasa ni la Salman, na baadaye kutakuwa na utaratibu kulitoa jina la Salman kuweka jina la hii darsa. Ni utaratibu fulani unahitajika kulingana na utaratibu ambao uko kwenye serikali, lakini kwa sasa utaratibu jina la Salman ndo litaonekana, lakini baadaye tutaliondoa jina la Salman. Till number nitaweka kwenye group na mimi nairudia tena, na mimi niko hapa, wale ambao watahitaji nitawapatia ni 4484542. Nitakuwa tukikumbushana ili wale ambao kwamba wanataka kuchangia waweze kuchangia 50, 100, 200, 500. Mmoja wao ananiambia mimi ninapata mshahara kwenye mshahara wangu, mimi nimejiwekea kila mwezi mshahara wangu nitatoa sehemu fulani nichangie hii dawa, ili yeye imsaidie yeye na kazi yake na kizazi chake na atakapokulala kwenye sakaratul maut.